Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimetokea ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini leo nabaki katika kuiangazia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo inaendelea na maandalizi yake ya kuikabili Uganda ikiwa ni mechi ya marejeano. Sasa jambo kubwa ambalo limetokea ndani ya Taifa Stars ni kurejea kwa mabeki wawili visiki kutoka klabu ya Simba, Mohamed Hussein Zimbwe JR pamoja na Shomari Kapombe. Sasa story ipoje? Kabla sijakujuza ni kukumbushe tu kubonyeza neno subscribe hapo chini na kwako litasomeka subscribed. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo Umela Media tunakuwa tumeziweka. Kwa hiyo hii hapa, wewe ukibonyeza neno subscribe itakuwa vyema sana. Sasa mechi ya awali Tanzania ambayo Taifa Stars walicheza dhidi ya Uganda ikiwa ni kwa nia kufuzu michuano ya AFCON barani Afrika mwaka 2024 ambayo itafanyika nchini Ivory Coast. Taifa Stars walifanikiwa kushinda ushindi wa bao 1-0, mechi ambayo ilichezewa nchini Misri. Uganda walitumia uwanja wa Misri kule Ismailia kama uwanja nyumbani. Kwa hiyo Taifa Stars waliwafuata Uganda kule kwenda kucheza kwenye hiyo neutral ground. Hivi sasa ni Taifa Stars wamerejea tena Tanzania kwa ajili ya kuikabili Uganda katika mechi ya marejeano ambayo itachezwa tarehe 28 siku ya Jumanne hapa Tanzania. Na jambo zuri ambalo limewafurahisha shabiki wengi ni kuhusiana na kuitwa kwa mabeki wawili visiki ambao mechi ya awali walikuwa wameachwa, Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe JR. Hapo awali hawakuhusishwa kwenye kikosi cha Taifa Stars, swala ambalo liliibua mjadala mzito sana miongoni mwa wadau na wachambuzi wa soka nchini Tanzania, wakilalamika kwamba ni kwa nini wachezaji ambao wanafanya vyema kabisa katika ligi ya NBC Tanzania bara, lakini pia upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye klabu yao ya Simba hawajahusishwa kwenye kikosi cha Taifa Stars, angali ushindi unahitajika na Taifa Stars waweze kufuzu AFCON. Wengine wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba inawezekana mfumo wa kocha kwa sasa haumuhitaji Mohamed Hussein wala Kapombe. Wengine wakasema inawezekana labda kocha kwa sababu ni mechi ya kwanza tokea alivyokabidhiwa timu ya taifa ya Tanzania ameona hawatumii wachezaji anaowaamini, na wengine wakaenda mbali na kusema kwamba inawezekana kocha kile kikosi amekikuta na hajakiita yeye. Lakini hivi sasa taarifa nzuri kwa wadau na washabiki wa soka ni kwamba Mohamed Hussein Zimbwe JR pamoja na Shomari Kapombe watakuwepo kwenye mechi ya marejeano dhidi ya Uganda ambayo itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Lakini pia nahodha wa timu hiyo Mbwana Samatta, wakati timu ikirejea kwa uwanja wa ndege, akizungumza na waandishi wa habari amethibitisha wazi kwamba hivi sasa mmekwisha kujipanga na wanawaomba tu wa Tanzania wao waweze kujitokeza siku ya mechi kuwashangilia, ikizingatiwa wazi shabiki ni mchezaji namba 12. Kwa hiyo uwepo wao katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam itawawezesha kuweza kupata vibe au kupata shangwe na kuendelea kupambania taifa kwa nguvu zote. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba shabiki wanajaa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tayari serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Waziri Mkuu wamekwisha kutoa tiketi ambazo wamezipeleka kwa shirikisho la soka pale TFF kwa ajili ya kuwapatia Watanzania baadhi waweze kuingia bila kulipia, kwa maana kwamba wao zile gharama ndio wamezibeba kama sehemu ya kuhamasisha uingiaji wa watu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia serikali kupitia Wizara ya Michezo, Sanaa, Michezo na Utamaduni wameshatangaza wazi kabisa kwamba kuanzia mechi inayokuja Tanzania Taifa Stars dhidi ya Uganda, kila goli moja litakaloingia ndani ya wavu itatoka shilingi milioni 10 kama zawadi. Kwa hiyo Taifa Stars wakiwafunga Uganda mabao 5 wajipange kupokea milioni 50 za Kitanzania. Binafsi una maoni gani kuhusiana na maendeleo ya Taifa Stars na mwenendo unaoona kwenye kundi lake? Tanzania inaweza kufuzu AFCON mwaka 2024 na kuingia kwenye historia mpya, au unaonaje Uganda Maoni yako ni ya muhimu sana, andika hapo chini ili na wenzako pia wapate kujifunza na wapate kujua mtazamo wako. Usiache pia kuniambia upo eneo gani, la kama ni Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania, na itakuwa vyema zaidi. Usiache pia kubonyeza kidude cha kulike ili mambo yawe vizuri. Umela Media tunakupenda sana.